Hi there, welcome to my channel. Karibuni wote, iwe ni mara ya kwanza kutembelea hii channel yangu na kukaribisha sana sana sana, au tumekuwa wote, karibu, karibu tuendelee. Leo hii na kitu kipya nataka nikushirikishe. You know what I mean, right? Jikoni, mambo ya kutafuna, eh? Karibu. Lakini wait, kabla sijaenda huko kuna kitu ambacho nataka nikuambie kuhusu. Nataka niweke vizuri ili swala kuhusu video yangu iliyopita, na kama haujapata muda wa kuitazama basi usijali. Nimekuwekea linki chini ya video hii, kwa hiyo unaweza ukaigusa na ukaitazama. Ya, nimepata maswali mengi sana, kwa hiyo naona ngoja nilijibu hapa ili kusudi kila mtu aelewe tu kwamba watu wengi wameniuliza kwamba mimi ukiona hapo naonyesha mtoto wangu anavyonisaidia kufanya mazoezi ya kukata kitambi au tumbo. Sasa watu wengine wanasema hawana watoto watafanyeje? Jibu ni simple kwamba kama hauna mtoto lakini una mtu mzima, mtumie, anaweza kukaa chini ya miguu akashika miguu yako kama hivyo, na wewe ukafanya hilo zoezi la kukata tumbo au kitambi, simple like that. Sasa ngoja tuende kwenye hii video tulionayo au ambacho naenda kukionyesha leo, kwamba naenda kuonyesha mlo ambao hauna mafuta, hauna wanga, wala hauna sukari ya kuongeza, kwa sababu watu wamekuwa wakiniuliza, jamani, unasema tusile vyakula vyenye wanga, tusile vyakula vya mafuta, tusile vyakula vyenye sukari, tutakula nini sasa? Vyakula vipo na ni simple na vipo safe, havitokuletea kitambi wala havitokufanya uongezeke uzito. Kwa hiyo usiende popote, naenda kuonyesha, stay here. Sasa wapendwa, ndo mahitaji ambayo tunatakiwa tuwe nayo kwenye huu mchanganyiko naenda kuonyesha. Utahitaji cabbage, utahitaji nyanya, utahitaji parachichi, utahitaji carrot, utahitaji yai, utahitaji kitunguu, utahitaji tango, utahitaji na ndimu. Kwa hiyo twende tuone tunavyovichanganya hivi vitu vyetu. Utachemsha mayai, mimi natumia mawili, utachemsha kwa dakika 4 mpaka 5, alafu utayatoa kwenye maganda yake. Kisha utaweka sufuria kwenye moto na maji yatachemka. Ikishachemka unaweka hizo karoti angalau kwa sekunde 30. Yaani ni kutoa ule, yani kale kaubichi kidogo, lazima ikae mbichi. Kwa hiyo kwa sekunde 30 zinatosha. Utapasha cabbage kwa sekunde 30 wapendwa, na kama unaweza kutumia mbichi it's much better. Okay. Je, bado najiuliza ni chakula gani ule ili usiendelee kuongezeka uzito na kuwa na kitambi? Ili ndio jibu pekee, ushindwe wewe tu. Unaona ina virutubisho vote na hii ndo final product ya michanganyiko tuliokuwa tunachanganya. Kwa hiyo itumie. Kwa hiyo hichi kiwe mlo wa usiku au mchana, lakini mimi nashauri sana iwe dina kwa sababu unaenda kulala na hiki chakula ni chepesi. Itumie. Na kufikia hapo ndo mwisho wa video hii. See you very soon. Chukua muda wako kusubscribe kwenye channel yangu, na ili kufanya hivyo Bonyeza kwenye neno subscribe lenye maandishi mekundu, libonyeza itabadilika rangi, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni mwa neno subscribe ili kusudi uendelee kupata notification ya kila video ninayoiweka. Asante.